Kutoka mitaa Benbela pale Moshi. Ngoja tuone mpira wa Kiacademy na ule wa Simba Lunyas, nini kitatokea. Karibu sana kwenye matangazo haya moja kwa moja kutoka uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu uenjoy soka la kitabuni. Hapa kuna Academy, hapa kuna Simba Lunyasi, na Academy mpira unakuwa ni wa chini na Simba chini mipira. Dakika ya kwanza tu Simba wanaandika bao asubuhi sana hii, asubuhi na mapema mno, asubuhi asubuhi kabla hata jogoo alijawika, Valentino Mashaka anawanyanyua Simba Sports Club kwamba biashara ni asubuhi na jioni anakuwa ni mahesabu, wahenga wa kukosea. Bila hata ya kugusa mpira vijana wa Kilimanjaro Wonders. Wanda imegeukia kwao, wao ndo wamebaki na Wonders, na Valentino Mashaka anaukwamisha wavuni mpira ule. Abidi apambane kuonyesha uhodari wake kwamba kwa nini amestahili kukaa langoni. Na kwa wanafunzi wa chuo najua inabidi upambane kidogo kupunguza utani shuleni, chuoni kule. Karabu Awesu Ali Awesu, Awesu anaweka tena kwenye njia ndani pembeni huku, giza chini ndani kule, goli la pili. Oh! Inawezekana jina hili la Wonders likawa balaa kwao, maana maajabu yanazidi kuonekana hapa KMC. Ndani ya dakika 4 tu tayari wamesharuhusu magoli mawili. Mashabiki waliojitokeza hapa ni dhahiri huenda wakafurahi mpaka dakika 90.
Namba 6 Ladack Chasambi.
Awesu Ali Awesu alikokota ngoma ile ikatupwa kwenye njia, Ladack akaiachia kwa kisigino,
Kilimanjaro Wonders 0. For Simba Sikapotea jezi namba 32 Sambi.
na ilivyokuja tena cross
Simba 2.
ya David Kameta Duchu, Ladack Juma Chasambi akaiandikia Simba goli la pili. Ngoma iko kwa Shamu Awesu, kauzuri tena Karabu Abdurazak Hamza, Captain Mzamiru, inawekwa tena watu maridadi ile Mutale ameisusa ile, piga shuti la chini kule, wanapotezana wenyewe, wanajiweka wenyewe kambani vijana wa Kilimanjaro Wonders, wakiongezea Simba faida ya mtaji wa magoli. Dakika 10 zinatosha kabisa kwa Simba kupata goli la tatu. Wakati huu hiki kibegi sidhani kama leo kitatosha. Sina hakika kama kile kibegi leo kitatosha magoli. Goli la tatu anajifunga wenyewe. Huenda historia ikaandikwa hapa kwenye mashindano rasmi, timu kufungwa goli nyingi, mtu kupigwa goli 12 na Pamba miaka hiyo ya mwanzoni mwa 90. Augustine Okejepha, Awesu bado piga moja kwa moja shuti kubwa. Okejepha ndo alipiga ile, alopiga ni Valentine Noma Afriki kile, beki wa kushoto ambaye ndo alipanda pia kupiga ile cross. Francis anamwachia beki wake wakati anamwanzishia Patrick, pasi amekosea ile, goalkeeper, chuma cha nne. Kipa ametoa sadaka lao ile, mwenye kupata apate, mwenye kukosa akose, wakaipata Simba. Anauweka kwenye nyavu na kwa chuma cha nne Joshua Mutale akiokota dodo chini ya mwarobaini. Ndani ya dakika 20 Simba anapata magoli manne. Walianziana wenyewe kwa wenyewe, aliiomba kabisa akamwambia Patrick Sebastian, nianzie mimi, mimi najua pa kuipeleka.
Goli kwa Mutale.
Akapewa, haya ipeleke tuone.
Simba 4,
Akaipeleka kwa Mutale.
0.
Mutale angefanya nini zaidi ya kuweka mpira nyavuni?
Sikopewa jezi namba 7 Joshua Mutale.
Goli la nne,
Simba 4, Kilimanjaro Wonders 0.
na wenyewe kama wameshtuka hivi, tofauti na kipindi cha kwanza, wakati huu wanawasubiria Simba katikati ya uwanja wakimwacha mchezaji mmoja tu juu. Ngoja tuone kama itawasaidia hiyo. Tumbukiza ndani huku, gonga kichwa kile, chuma cha tano. Jesse Mukwala alikuwa amekaa nje tu anasubiria aingie. Goli alikuwa nalo, lilikuwa ni swala la muda tu yeye kuingia, na ameingia na moja kwa moja kuweka mpira ule ndani ya nyavu.
Mchezo wa jezi namba 11, Steven Mukwala.
Mpira uliotoka chini huku kwa Abdurazak Hamza,
Simba
akaiomba ile David Kameta Duchu,
Kilimanjaro Wonders.
Mukwala akaiombea ndani,
Goal for Simba.
kimo kikamgharimu goalkeeper Francis Kiziguto, mpira ukienda moja kwa moja nyavuni, Simba wakiandika goli la tano.
Simba 5, Wonders 0.
Captain Idi Musa kapoteza mali ile kwa Edwin Balua. SGR imerudi tena kwa Barua, piga chini Barua kaitumbukiza mwenyewe goalkeeper. Amenyoosha ile Edwin Balua, Francis Kiziguto akajikuta akauputia ndani, maana kule ni kuuputa. Sasa ni sita,
Goli kwa Simba
na hili ndo goli ambalo wanasimba walikuwa wanalisubiri kwa muda mrefu zaidi, kwamba watani wao kushinda tano, wao walikuwa wanasubiri wavuke hapo, na imetokea.
dakika za 7,
Ndio maana unaona hata kushangilia kumekuwa kwingi zaidi,
0. Goal for Simba scored player
kipa akiupa kampani mpira ule
Edwin Balua.
kienda moja kwa moja nyavuni.
Simba 6, Kilimanjaro Wonders 0.
Na sasa Simba magoli sita, dakika zipo. Simba ana magoli sita na dakika zipo.